Dhidi ya Chipolopolo.
Naam, kocha Stanley Okumbi alikuwa akizungumza baada ya mechi kati ya Kenya na Congo hiyo jana katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Na tusalie na kandanda, na timu ya South B Sports Academy almaarufu SUSA inatarajiwa kuondoka nchini tarehe 29 mwezi huu kwenda Sweden kwa mashindano ya kimataifa ya kandanda kwa vijana chipukizi. Timu hiyo iliyo na jumla ya wachezaji 40 na wasimamizi 6 imealikwa kwa mashindano matatu katika mataifa kama katika taifa la Sweden na vile vile taifa la Finland. Huu ni mwaka wa pili mfululizo kwa timu hii kualikwa kwa mashindano haya. Mwaka jana wawakilishi wa Kenya walimaliza katika nafasi ya pili iliposhindwa na Hispania katika mechi ya fainali. Kenya ilicheza mechi 7 na kushinda mechi 6 ila ililazwa na Uhispania katika mechi ya fainali. Wikendi hii wasimamizi wa SUSA waliandaa harambee ya timu hiyo huku wachezaji wakitembea katika maeneo ya South B ili kupata fedha za kusafiri kuelekea Sweden. Timu inaongozwa na kocha John Mandela huku Adam Masava akiwa meneja wa timu.
Nawaambia hivi, nasema hiyo cup mkiileta, last year nasikia mlicheza final, sio? This time round I want the cup. Hiyo cup ikikuja kama Steve Mboko nawapatia 150,000.
Na the main purpose ya kuanza hii team ama kuengage watoto into sports ni kuensure that tunaweza ku fight crime na drug abuse, of which ni norm kwa communities zetu za slum. Sisi ka team tuna believe that tuko na unfinished business kwa sababu last year tuliweza kumaliza second place na tuna feel tuna deserve kushinda hizo trophy tuweze kuleta kwa community yetu, ndo pia tuonyeshe kwa ile support wamekuwa wakitupatia imebear fruits na vijana wanafanya vitu constructive.
Timu ni mbili zenye tumeitishwa, ya under 14 na under 16, na kila team iko na wachezaji 20 20, alafu plus officials wa sita. So target yetu ni around 4 million. Tuko bado nyuma sana kwa hiyo target, but tuna believe in God.